Tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 2 na dakika 40 asubuhi kumetokea ajali ambayo imehusisha basi la kubeba abiria. Hili ni basi lenye namba za usajili T 995 DLB, ni aina ya Yutong bus la kampuni ya AL SEADY. Hili gari lilikuwa linaendeshwa na dereva ambaye amekimbia baada ya kusababisha ajali hii. Dereva huyu alikuwa anatoka uelekeo wa Morogoro kuelekea Dar es Salaam akiwa amebeba abiria wapatao 57. Dereva huyu alipofika katika hili eneo alitoka nje ya barabara na kutokana na gema lililoko katika eneo hili ambalo mnaweza mkaliona hapa, hilo gari lilipinduka, na katika ajali hii majeruhi ni mmoja, majeruhi mmoja ambaye amejulikana kwa jina la Seif Omari Mwandagiro. Huyu ana miaka 30, ni mkazi wa Gairo, lakini huyu ni kondakta katika basi hili la AL SEADY na amepelekwa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya matibabu. Chanzo cha ajali hii ni uzembe wa dereva wa gari namba T 947 EBF aina ya Dragon. Basi hili ni la kampuni ya Ally's Star. Dereva wake aliovertake bila kuchukua tahadhari na kutaka kugongana uso kwa uso na gari lenye namba za usajili T 995 DLB aina ya Yutong la kampuni ya AL SEADY. Na dereva wa hili gari la AL SEADY katika kuepusha ajali hiyo aliamua kutoka nje ya barabara na ndipo gari hilo kuweza kupinduka. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa madereva kuzingatia sheria ili kuweza kuepusha ajali kama hizi zinazotokea.
Katika tukio hili la ajali tumefanikiwa kumkamata dereva ambaye amesababisha ajali. Ni dereva wa gari ya kampuni ya Ally's ambaye tumemzuia, tuko naye kwa kuendelea na taratibu zingine za kisheria. Taratibu nyingine za kuwatafutia abiria dereva mwingine aweze kuendelea na safari na tubaki na yule dereva kwa ajili ya taratibu nyingine za kisheria.
Baada ya kupata hiyo taarifa haraka sana tuliweza kukimbia na kufika kwenye eneo la tukio, na baada ya kufika kwenye eneo la tukio tunamshukuru Mungu kwamba hakuna aliyepoteza maisha isipokuwa kuna Honda basi ndio aliyepata majeraha makubwa ambaye amekimbizwa hospitalini. Wengine wamepata mshtuko, lakini pia wengine wamepata majeraha madogo madogo. Nadhani mmeona na mmeshuhudia askari wakiwa wanatoa huduma ya kwanza kwa majeruhi ambao walikuwa wamepata hiyo shida, na tayari umeona tayari basi limeshafika kwa ajili ya kuwafurisha wengine, na jeshi la zimamoto na uokoaji pia linaendelea kuangalia ambao wengine pia wanahitaji huduma ya kwanza ili waweze kutoa hiyo huduma ya kwanza kama mlivyoshuhudia.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.